Mchakato. Hebu tupige mluzi kidogo. Halo.
Wazee wa kazi kwema? Mambo vipi? Mko fresh? Michakato? Naona mapambano kama kawa.
Mmemuona mama?
Tumemuona.
Mmemuona mama?
Ana mambo mengi.
Sasa ndugu zangu, kimsingi sisi hatuna mambo mengi sana.
Sawa sawa.
Kwa sababu sisi wote nyie ni marafiki zetu, si ndio?
Ndio.
Lakini hapa tumekuja na mama. Mama yetu wa jimbo la Uyole, au sio? Ambaye anatufaa kila wakati, si ndio?
Ndio.
Kwanza hongereni kwanza kwa kazi wazee. Hongereni sana kwa kazi. Lakini pia niwapongeze kwa namna ambavyo mnawajibika. Nimemwona katibu njoo basi, mwenyekiti kwa.
Yes. Yes.
Tusogee, tenze witanzi. Wazungu wanasema tenze witanzi huu. Tupe hai mama kidogo ili unarahisisha mambo. Ndio mwana Uyole huyu ndio tunataka tumtangulize mbele. Au kuna changamoto kwa mama?
Hamna changamoto.
Kwa hiyo tupo kwenye michakato ya kuhamasisha.
Asante sana. Hapo fresh, au sio? Sasa ndugu zangu, kimsingi tuwape pole na hongera kwa kazi ambazo mnazifanya. Na ninayezungumza hapa ndio mwenyekiti wa vijana wa CCM wilaya ya mjini, lakini pia kijana wenu ndio mgombea wa udiwani wa kata hii ya Nsalaga. Piga makofi kidogo hapo. Lakini pia hapa niko na mama ambaye ni mgombea wa ubunge wa jimbo la Uyole.
Ndio ndio.
Lakini pia hapa bado tumekuja na Dr. Samia yule kwenye picha. Lakini tukiwepo sisi hapa na Dr. Samia yupo. Kimsingi tunawapongeza sana kwa kazi. Mama yetu amekuwa rafiki yetu wa muda mrefu, tunaishi naye vizuri, na kwa kipindi ambacho mnakwenda kumpa kata Clemence Mwandemba dogo janja anayezungumza hapa, ni kipindi ambacho mama sasa huku atakuwa lazima tukae naye muda mrefu. Kwa muda semaje vijana? Tutapata nafasi ya kuzungumza na mama, kuteta mambo mengi kwenye vikao vyetu, kwenye vijiwe. Leo tumekuja kuwaomba kura. Tunajua kura mtatupa, ila tumesema tuje kwa wenzetu ambao wakiwa na shida tunalia nao, si ndio?
Ndio ndio.
Sasa mama akasema twende kwa watoto wangu, nikapiga nao story, lakini kimsingi nikawaombe kura. Tunawaomba kura jamani, tarehe 29 kata yetu ile ya Nsalaga, na wale ambao mnakaa kwenye kata zenu mbalimbali mkapige kura kwa viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Wale wa kata Nsalaga mpo hapa?
Tupo.
Ndugu zangu wachimbaji, wale wa Nsalaga tupo? Hebu tupungiane mkono kama tupo. Sasa tunayo kazi moja vijana wenzangu. Nawashukuru kwa maombi yenu. Naomba kura ya kwanza kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama ambaye anasimamia mambo yote kwenye taifa letu na kwenye Nsalaga yetu amefanya kazi kubwa, na kwenye Mbeya yetu amefanya kazi kubwa akishirikiana na nyie. Kura ya pili ni kwa mama wa mama Dr. Tulia.
Mama connection,
mama wa kazi, mwamba, mlezi, msikivu, omaye, dawa, emozio, Dr. Tulia. Piga makofi kwa Dr. Tulia. Huyu wote tunafahamu, si ndio jamani?
Ndio.
Tupo naye kila sehemu. Mafuto wapi? Ah jamani, mama hatari. Kwa naomba kura kwa Dr. Tulia, itoka ya Samia ifuate ya Tulia. Kura ya mwisho ndugu zangu kwa mdogo wenu hapa Dogo Janja Mwandemba.
Za kutosha.
Kwa Dogo Janja Mwandemba.
Za kutosha.
Mimi kazi yangu ni kuja kuwasikiliza, nikishapata tu simu moja kwa mama.
Za heshima, za heshima.
Mama vijana wa mawe, mama vijana. Ah, wale vijana wangu kuna nini? Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Ah. Wanahitaji mkopo wale hapa mama sio mengi sana. Kwa hiyo ndugu zangu kura ni tatu: Dr. Samia, Dr. Tulia na kijana wenu Mwandemba, Clemence James Mwandemba, na tarehe 29 mkapige kura nyingi na za kishindo ndugu zangu. Ninawakubali, ninawaamini ili mambo mengi lile yaendelee vizuri, tuendelee kushirikiana salama, mambo sio mengi sana. Sio vijana?
Ndio.
Hapo vipi?
Sawa.
Tumeona vijana wenzangu? Tunawaomba sana.
Hebu tusalimiane hivi kidogo. Ah, salimia, umevaa jezi ya Yanga hapo, mbona uchuna kama au umekasirika Mbeya City ya juzi hapo? Mbeya City oye! Jamani, huku kwenye machimbo yetu mimi sio mara ya kwanza kuja, pengine labda kama kuna wageni, lakini wale wenyeji wanajua huku nimeshakuja mara kadhaa, na changamoto zilizokuwepo huko nyuma tulikuja hapa tukazitatua hapa hapa.
Kama angepata nafasi ya kusema kiongozi angetoa historia kidogo, lakini hatutaki tuchukue muda wenu mwingi kwa sababu tunajua muda huu ni muda wa kazi, na sisi tushasema Uyole ni kazi. Kwa hiyo tunasema maneno machache ili watu mrudi wapi? Kazini, si ndio jamani? Lakini leo tumekuja huku kwa sababu tunafahamu tunapofanya mikutano ya hadhara wakati mwingine, kwa sababu mnakuwa huku kazini, mnashindwa kujigawa kuja huku, yani kwenda kwenye mkutano wakati huo huo huku unatakiwa ufanye kazi. Kwa hiyo hampati nafasi ya kuja kule. Ndio maana tumekuja huku ili tuwaombe kura zenu kwa ajili ya Dr. Samia Suluhu Hassan ili awe rais wetu, lakini pia kwa ajili ya Tulia aliyetulia ili machimbo yetu yatulie, si ndio jamani? Alafu sasa huku machimbo si mnajua yatakuwa chini ya Clemence Mwandemba hapa. Sasa kama ambavyo tulishirikiana huko nyuma, kukiwa na changamoto tu mnapiga simu, mnaandika message, mimi nakimbia huku faster. Kwa hiyo nisiposikia muda hivi najua mambo huku yamefanya nini, yametulia. Lakini mtu ambaye atakuwa ananiletea taarifa kama kuna lolote, sio tu lazima kuwe na changamoto, hata kama kuna sherehe kama hivi nimeona hapa zinapigwa chipsi, kama huku kuna siku kuna kunywa soda, eti mwenyekiti huwa kuna sherehe huku au hamna sherehe jamani? Hakuna sherehe? Ah, itabidi tufanye sherehe siku moja jamani. Yaani hamna hata sherehe. Ah, jamani tufanye sherehe siku moja mwenyekiti. Mbona? Tuchinje hata kambuzi eti. Na sisi tufurahi tucheze na kamziki. Sawa, kwa hiyo kwenye changamoto zenu msiwe na wasiwasi, lakini pia mkiwa na jambo la furaha mnatualika. Kama kuna mtu anaoa, sisi tunakuja tu. Sio lazima kuwe na tabu. Namuona ndugu yangu pale ambaye amepata mchumba juzi, anatamani aseme harusi yangu lazima isubiri baada ya uchaguzi. Sawa, msiwe na wasiwasi, lakini la msingi kabisa tunawaomba mumpigie kura Dr. Samia. Tunaomba kura kwa ajili ya Tulia aliyetulia ili machimbo yetu yatulie, lakini tunaomba kura kwa ajili ya Clemence Mwandemba kwa sababu yeye ndo ana simu ya mbunge, si ndio jamani? Sawa, sasa kwa kumalizia, sasa ndugu yangu amesema mambo pale mengine hata mimi nilishayasahau. Huwa namuona kweli yuko kila mahali. Yaani nikigeuka tu hivi namuona yupo. Sasa kumbe ana yake ya moyoni anatembea nayo, nilishasahau. Lakini ni kweli alikuja na changamoto yake akasema kitambulisho, tukabebana wote mpaka mahakamani na akapewa kitambulisho chake. Kwa hiyo changamoto kama hizo tutajitahidi kuzifanyia kazi, lakini ziko changamoto nyingine nzito kabisa kama hivi za barabara kule kwenye mitaa tunayotoka, lakini wengine tunatoka kwenye kata ambazo vituo vya afya tushajengewa na Dr. Samia, kwa sababu inategemea unatoka wapi. Kama unatoka Mwakibete kituo cha afya tayari. Kama unatoka hapa Nsalaga, basi hapa Nsalaga kituo cha afya bado, lakini tunao zahanati ambayo kwa sasa kuna jengo kubwa kabisa linajengwa pale ambalo ni la mama na mtoto. Maana huku wengi tunaofanya kazi pamoja na kwamba na wadada tupo, lakini wengi ni wanaume. Kwa hiyo ile inawatengenezea mazingira ili mama zetu, wake zetu wanapoenda kujifungua, mazingira yawe karibu na nyumbani, usitoe nauli ndefu kwenda mpaka Igawilo, nauli ndefu kwenda mpaka kule mjini, si ndio jamani? Kwa hiyo tumerahisishiwa, lakini changamoto nyingine zote tutaendelea kuzifanyia kazi. Huko nyuma tuliwaambia kwamba miundombinu tutaboresha, ni kweli. Kama mlivyoona barabara njia 4 imeshaanza kujengwa, si ndio jamani? Tena imeanzia hapa Nsalaga, au hamjaiona? Kwa hiyo kama imejengwa vizuri kule na huku tusiwe na wasiwasi. Na mimi uzuri nikija huku sio kwamba nimekuja na helikopta nikatua hapa. Na mimi barabara nimepita hiyo hiyo ya kuja huku. Kwa hiyo maana yake na mimi najua kwamba jamani kule machimbo pamoja na mambo mengine barabara mtihani, si ndio hivyo jamani? Lakini kwa sababu ile barabara njia 4 inahitaji fedha nyingi, ndio maana hizi za mitaa hatukuwa tumezifikia nyingi. Lakini ile inapokamilika basi msiwe na wasiwasi, fedha nyingi zaidi zitakuja kwenye mitaa. Dr. Samia oye! Tulia oye! Mwandemba oye! Sawa jamani, sasa tarehe 29 msisahau, tusichukue muda wenu mwingi wa kazi. Tarehe 29 jamani, msisahau kwenda kupiga kura kabla mjaja huku. Kwa sababu siku nikipigiwa tu simu hapa na katibu sijui kampigia diwani, nitakuwa nimeshaona tu vidole. Maana siku ile na mimi nitawahi huku kuangalia mmepiga kura. Kwa naangalia ka kidole. Ndio utaratibu ulivyo, si unayekata naye kuni ndio unaota naye moto. Sasa nyie mnataka nani akatupigie kura alafu sisi tuwe tunashinda huku? Tutashinda huku baada ya nyie tu vidole tulikuwa tumewekwa alama kwamba mmepiga kura au vipi?
Muhimu sana kwa sababu hapo ndo unasema kura yangu mheshimiwa ndo imekuweka madarakani, mimi nimeshiriki kukuchagua, lakini kama ukupiga kura unaanza kunidai tena. Sasa tunakuwa tudaiane eti jamani. Haya, asanteni sana, si mmeelewa jamani eh? Na.